الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل مواسم الخيرات لها مربحا ومغنما، وأوقات البركات والرحمات لنا إلى رحمته طريقا وسلما. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج فيها وما يعرج في السماء. وأشهد أن لا إله إلا الله إلها صمدا معظما، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، وعليكم بجماعة المسلمين، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ عنهم شذ في النار. أيها المؤمنون عباد الله، ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pasina ya kuzisahau nafsi zenu vile vile juu ya kujipamba na maamrisho ya Allah, lakini vile vile kukaa mbali na yale ambayo ametukataza Allah azza wa jalla. Ukilinganisha, innana fi shahri Rajab, tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi wa kufanya maandalizi, mwezi wa kupanda, mwezi ambao kila Muislamu anatakiwa ajipinde katika mwezi huu kwa ajili ya kufanya maandalizi kupokea mwezi wa Ramadhani. Kila Muislamu anatakiwa ajipambe na yale ambayo yanamridhisha Allah katika mwezi huu na kujipinda katika yale ambayo yanamridhisha Allah ndani ya mwezi huu wa Rajab. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Ndugu katika imani, kikawaida mfanyabiashara anapofanya biashara yake anafanya mauzo yake mchana kutwa, kile inapofika jioni anakaa anatenga muda wake kwa ajili ya kutizama, kwa ajili ya kuangalia ni wapi ambapo amepata faida kunako na biashara yake na ni wapi ambapo amepata hasara kunako na biashara yake.
Sehemu ambayo amepata hasara, inapofika siku nyingine atarekebisha kunako na makosa ambayo aliyafanya kunako na biashara yake, atajirekebisha kunako na hasara ile ambayo ameipata, ataangalia ni wapi ambapo ameteleza. Lakini kwa Muislamu mu'min ambaye anajitambua, ambaye anafahamu kuwa yeye ataondoka katika mgongo huu wa ardhi muda wote, saa yoyote, siku yoyote ataondoka kuelekea kwa Allah azza wa jal, anatakiwa atenge muda wake kwa ajili ya kuifanyia tathmini nafsi yake, kwa ajili ya kuiuliza nafsi yake, kwa ajili ya kuikagua nafsi yake kwa yale ambayo ameyafanya mchana kutwa. Lakini leo Waislamu wengi hawana muda, wameshindwa kutenga wakati kwa ajili ya kuzifanyia nafsi zao muhasaba, kwa ajili ya kuziuliza nafsi zao, kwa ajili ya kuzipigia tathmini nafsi zao. Hawana muda huo. Leo ukimuuliza Muislamu ni lini alikaa akatenga muda wake kwa ajili ya kuifanyia tathmini nafsi yake, ni wapi ambapo alimkosea Allah ili aweze kurekebisha kunako na makosa hayo. Alikuwa ni mzembe katika ibada zake, alikuwa ni mzembe katika kujitolea, ili aweze kurekebisha kunako na makosa hayo. Ni Waislamu wachache sana ambao kila inapofika jioni wanakaa wanaziuliza nafsi zao na wanazikagua nafsi zao. Ayuha almu'minuna ibadallah, tunatakiwa tufahamu ya kwamba inna Allaha sayuhasibuna, hakika ya Allah azza wa jal atakwenda kutuhesabu sisi kesho akhira mbele ya Allah azza wa jal, ala kulli shay'in, ala as-saghiri wal kabir. Mambo yote ambayo tunayafanya katika mgongo huu wa ardhi, ima jambo hilo liwe ni dogo au jambo hilo liwe ni kubwa. Umefanya jambo fulani ukaona bwana jambo hili ni dogo, fahamu ya kwamba utakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ashabul qulubi salima, watu ambao wana mioyo ambayo imesalimika na akili ambazo zimesalimika, ni wale ambao wanakaa wanatenga muda wao kwa ajili ya kuzifanyia nafsi zao muhasaba, kwa ajili ya kuziuliza nafsi zao, kama alivyotuambia Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Allah tabaraka wa taala awaita wale ambao wana sifa ya iman, asema na wale ambao wana sifa ya iman. Usia wa kwanza kabisa akiwaambia ittaqullaha, mcheni Allah azza wa jalla, muogopeni Allah azza wa jalla, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kila nafsi inatakiwa itizame, inatakiwa iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya akhira yake, imetanguliza nini kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Kila Muislamu anatakiwa aiulize nafsi yake, ni jambo gani ambalo umelifanya na jambo hilo likawa au litakuwa ni sababu ya kwenda kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Kuwa na tabia ya kuiuliza nafsi yako, kuwa na tabia ya kuikagua nafsi yako kile inapofika jioni. Na hii ndiyo tabia ya waja wema waliopita. Kila ilipokuwa inafika jioni, wanakaa wanaziangalia nafsi zao, ni wapi ambapo ameteleza akamkosea Allah, ili aweze kurekebisha kunako na makosa hayo. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah afahamu yale ambayo tunayafanya usiku na mchana, yale ambayo unayafanya sirini na yale ambayo unayafanya ukiwa unaonekana na watu. Fahamu ya kwamba Allah azza wa jal anayafahamu mambo hayo. Ukajificha ukaonekana, ukaona bwana hauonekani na watu, ukawa ni mwenye kumwasi Allah, fahamu ya kwamba Allah azza wa jalla anafahamu jambo hilo. Taamal ya abd, zingatia ewe mja wa Allah azza wa jalla, hadhihi al-aya, aya hii allati asharat ila taqwa Allah, aya hii imetuelekeza katika kumcha Allah azza wa jalla. Kila Muislamu katika maisha yake yote anatakiwa amche Allah, ajipambe na sifa nzima ya ucha Mungu. Na hapa watu wengi ndipo walipofeli. Leo Waislamu wengi hawapo katika sifa hii, hawamwogopi Allah katika kazi zao wanazozifanya, hawamwogopi Allah katika familia zao, hawamwogopi Allah katika ibada mbalimbali wanazozifanya, wanazifanya katika mazingira ambayo yanamchukiza Allah azza wa jalla. Kisha anaendelea kwa kutuambia, akituelekeza aya hii imetuelekeza katika kumcha Allah azza wa jalla, fima qaddamta liakhiratika, kwa yale ambayo umeyatanguliza kwa ajili ya akhira yako. Atuzindua Allah azza wa jalla tuandae maandalizi mapema kabisa kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah kabla hatujaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kisha Umar ibn al-Khattab anatuambia, hasibu anfusakum, zihisabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjakwenda kuhesabiwa na Allah azza wa jalla. Anza kuihesabu nafsi yako sasa hivi kabla hujakwenda kuhesabiwa na Allah azza wa jalla. Lakini leo utamkuta Muislamu ana uwezo wa kumwelezea Muislamu mwenzake, akazielezea aibu zake, bwana fulani yuko 1 2 3, akamwelezea jinsi alivyo, akaelezea makosa yake yote na aibu zake zote. Lakini ukija kumwangalia Muislamu huyu anashindwa kuikagua nafsi zake. Huyu ni mzito katika ibada, anayefanya yale ambayo yanamchukiza Allah, lakini yeye ni hodari kwa ajili ya kuyasema yale ya watu na kusema aibu za watu. Anza kuihesabu nafsi yako kwanza. Usianze kutazama aibu za Muislamu mwenzako na makosa ya Muislamu mwenzako. Anza kuyatizama makosa yako wewe na uanze kuyarekebisha makosa yako wewe. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, na yapimeni matendo yenu kabla hamjakwenda kupimiwa na Allah azza wa jalla. Umar ibn al-Khattab atueleza kila Muislamu aanze kuyapigia kuzitizama nafsi zake, kuiangalia nafsi yake kabla hajakwenda kuhesabiwa na Allah azza wa jalla. Siku moja Al-Fudhail ibn Iyadh anatuambia alimkuta bwana mmoja akiwa amekaa katika mazingira ambayo haonyeshi kuifanyia nafsi yake muhasaba. Akamuuliza swali moja, akamwambia kam atat alayka, una miaka mingapi? Una umri gani? Bwana yule akamwambia 60 sana, nina miaka 60. Al-Fudhail ibn Iyadh akamjibu kwa kumwambia anta mundu 60 sana tasiru ila rabbika, umri huo uliokuwa nao, miaka hiyo uliyokuwa nayo, fahamu ya kwamba unaelekea kwa Allah azza wa jalla. Bwana yule akaingiwa na oga, akaingiwa na hofu, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fudhail ibn Iyadh akamwambia hal ta'rifu tafsira ma taqul, je, unafahamu maana ya maneno uliyoyasema? Bwana yule kwa kuwa alikuwa anataka kufahamu kwa mtu ambaye amemzidi elimu, akamwambia la adri, sifahamu maana yake. Al-Fudhail akamwambia annahu lillahi abdun, maneno au maana ya maneno uliyoyasema, fahamu ya kwamba Allah azza wa jalla anawaja, wa annahu ilayhi raji'un, na waja hao wataondoka kuelekea kwa Allah azza wa jalla. Sisi sote hapa ni waja wa Allah azza wa jalla, na tutaondoka kuelekea kwa Allah azza wa jalla. Kila mtu kwa muda wake na kwa wakati wake na siku yake ataondoka kuelekea kwa Allah azza wa jalla. Bwana yule akazidi kuingiwa na woga, akamuuliza fama alhilla, ujanja ni kitu gani? Umri niliokuwa nao ni mkubwa, nimemkosea Allah azza wa jalla sehemu pakubwa, nifanye kitu gani ili niweze kuridhiwa na Allah azza wa jalla? Akamwambia ni kufanya mema kwa umri huu uliobakia nao na wakati huu uliobakia nao, ukadumu kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah na kutubia katika yale ambayo umemkosea Allah. Hii ndiyo sababu ya mafanikio yako hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini ikiwa utaendelea kumwasi Allah kwa umri huu uliokuwa nao, fahamu ya kwamba utakuwa ni mwenye kupata hasara hapa duniani, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ba'd, ndugu katika imani, tulikuwa tukiangalia hotuba yetu iliyokuwa na kichwa cha habari kinachosema muhasabatu an-nafsi, kuzifanyia nafsi muhasaba, kuzipigia nafsi tathmini kabla hatujakwenda kupimiwa na Allah azza wa jalla. Anza kuyakagua matendo yako sasa hivi. Je, kwa matendo haya niliyoyafanya yatakwenda kuridhiwa na Allah azza wa jalla au itakuwa ni sababu ya kwenda kuingia katika moto wa Allah azza wa jalla? Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie ni katika waja ambao watakaoingia katika pepo yake kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, yambaghi lilaqil, yampasa kwa kila ambaye ana akili, an yakuna lahu fi yawmin saa. Kila mmoja wetu hapa anatakiwa kila siku awe na lisali moja, hata kama ni masaa mawili, yuhasibu fiha nafsa, awe anahesabu nafsi yake, awe anaipigia tathmini nafsi yake. Ukiwa ni mwenye kuifanyia nafsi yako muhasaba muda wote, itakuwa ni sababu ya kudumu katika mambo ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Kwa ushahidi wa maneno ya Maimuna ibn Mahran, la yakunu ar-rajulu taqiyan, hawi mtu ni mcha Mungu, hatta yakuna linafsihi yuhasibu fiha nafsa, ili mtu awe ni mcha Mungu, aonekane ana sifa ya ucha Mungu, ni lazima awe na tabia kuifanyia nafsi yake muhasaba, awe anaiuliza nafsi yake, awe anaikagua nafsi yake, hashughuliki na nafsi ya mtu mwingine, hashughuliki na aibu za mtu mwingine. Lakini leo watu wameona ni kawaida mtu kufuatilia aibu za Muislamu mwenzake, anaona ni jambo la kawaida kabisa. Yeye asipopata habari yoyote anaona maisha yake hayaendi. Wewe unachungulia aibu za mwenzako, hauangalii aibu zako wewe. Ndugu zangu katika imani, Al-Imamu Malik anatuambia, wallahi, anamwapia Allah azza wa jalla, law istata'tu alla anama. Al-Imamu Malik bin Dinar anatuambia, lau ningeliweza kutokulala, ma nimtu, nisingelala. Lakini kikawaida mwanadamu Anatakiwa apate muda wa kupumzika, wa kupumzisha mwili wake kwa ajili ya kufanya mambo mengine, kwa ajili ya kufanya ibada zingine. Anatakiwa aupumzishe mwili wake. Kwa sababu gani? Watu wakashangaa, wakawa wanamuuliza limadha, kwa nini? Akhsha, akasema akhsha ayatiyani malakul maut wa ana naimun, ninaogopa mimi malaika wa mauti asije akanikuta ili hali nimelala. La ilaha illa Allah. Huyu ni mja mwema, anatamani kujipinda katika yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla muda wake wote. Kisha akaendelea kwa kutuambia wala uridu ayatiyani illa wa ana ala amalin salih, na mimi ninatamani malaika wa mauti anikute ili hali ninafanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Hawa ni waja wema waliopita. Sisi tunadai tunawafuata waja wema waliopita, na ili hali tuko mbali na kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Akatuambia katika kauli nyingine, adraktu ahla alilmi indana, nimewadiriki watu wa elimu katika zama zetu, wa hum yatlubuna alilma wad-dunya, na ili hali watu hao wa elimu, watu wenye elimu wanatafuta elimu na dunia. Hawakuacha kutafuta dunia, lakini hawakuacha kutafuta elimu. Swali la kujiuliza ndugu zangu katika imani, ni lini ulikaa ukatenga muda wako kwa ajili ya kuyasoma na kujifunza dini yako? Leo hatuna muda kabisa. Mtu ukimuuliza anakuambia mambo mengi. Vipi ndugu zangu katika imani? Waja wema walikuwa wanatafuta elimu na wanatafuta dunia. Wayukhalituna an-nasa, na walikuwa wakichanganyikana na watu, hawakuacha kuchanganyikana na watu. Hatta yati li ahdihim 40 sana, mpaka inamfikia mmoja wao miaka 40. Wa'tazalu an-nasa, na akajiweka mbali na watu. Ilipofika tu miaka 40 anajitenga, anakaa mbali na watu. Washtaghalu bil ibada, hajitengi tu hivi hivi, anajitenga kwa ajili ya kujishughulisha na ibada, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Anamuomba msamaha Allah azza wa jalla, ya Allah, hatta yati li ahadihim, mpaka inamfikia mmoja wao umauti unamkuta katika hali ile. Huoni hii ni bishara njema? Yatakikana kwa kila Muislamu ajipinde katika yale ambayo yanamridhisha Allah, lakini kuwa na tabia kuifanyia muhasaba, kwani kuifanyia nafsi yako tathmini itakuwa ni sababu ya kukurudisha katika yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu hapa anatakiwa aiulize nafsi yake, aipigie tathmini nafsi yake, aitizame nafsi yake kunako na sala, aiulize nafsi yake kunako na mambo ambayo ni ya khairati, aiulize nafsi yake kunako na kujitolea katika mambo ambayo yanamridhisha Allah. Ukilinganisha, tuko katika mwezi ambao kuandaa maandalizi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, hadha wa sallu rahimakumullah ala khairil bariya wa azka albashariya Muhammad bin Abdullah sahibul hawd washafa'a. Faqad amarakum Allah bi amrin bada fihi binafsi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsi wa ayyaha bikum ayyuhal mu'minun. Faqala jalla wa ala: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام في فلسطين، اللهم انصر الإسلام في فلسطين، اللهم انصر الإسلام في فلسطين، اللهم اجعلنا من الصادقين، اللهم اجعلنا من القانتين، Allahumma ij'alna min as-sabirin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Ibadallah, wa aqimis salah.